Nilikuwa na binti wa kazi wakati niko Dar, ambaye sasa yule binti alikuwa ni mchawi na alikuwa ametumwa kwa ajili ya kuniua. Tulikuta amejiviringisha nguo kichwani na akiwa amelala amenyooka hivi. Katikati ya miguu yake alikuwa ameweka ilizi mbili, nyekundu na nyeusi, na kisu kikiwa kimeelekea na nchi ya kisu imeelekea katikati ya miguu yake. Alikuwa hatikisiki. Kwa hiyo tuliogopa. Niliona kuna duara uwazi na kulikuwa kuna shuka upepo, nikawa nataka kukimbia mle chumbani. Nasikia sauti, usikimbie. Yule aliyetokea nilikuja kujua kwamba ni Bwana akiwa na malaika watatu. Alikuwa na muonekano wa mavazi meupe, kazi nyeupe na inayong'aa. Nywele zake zilikuwa ni nyeupe, lakini ulikuwa huwezi kuona uso.
Yes, nikukaribisha sana katika wasaa mwingine mzuri kabisa wa kipindi cha ushuhuda. Hiki ni kipindi ambacho kinapatikana kwenye darasa kubwa kabisa ambalo tunakutana hapa mara zote kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Kile ambacho tunakifanya huwa tunakuwa na wageni mbalimbali kwenye kipindi hiki kwa ajili ya kuweza kutueleza kuhusiana na shuhuda zao, mapito mbalimbali, kile ambacho wamekipitia katika maisha, tunajifunza kupitia mapito ya watu wengine. Leo Promover TV tumesafiri mpaka Dodoma. Tunavyozungumza hapa tuko Dodoma. Dodoma inapatikana nchini Tanzania na hapa tumefika ni maeneo fulani, wenyeji watakuja kueleza kwa undani zaidi kuhusiana na eneo hili ambalo tupo. Lakini ni kanisani hapa na tuko na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ana ushuhuda mkubwa ambao utakuja kukujenga wewe ambaye unafuatilia kwa njia ya YouTube. Tayari umeona kichwa cha habari hapo, yani title. Lakini kwa wewe ambaye unasikiliza kwa njia ya sauti, basi nikualike tu, kwa sababu ushuhuda huu ni ushuhuda ambao unaeleza kuhusiana na ni safari ya utumishi. Yeye ni mtumishi wa Mungu na kuna safari, kuna maisha ambayo aliweza kuyapitia, changamoto na vitu vingine vingi. Kabla ya leo tumekutana hapa kwa ajili ya kusikia ushuhuda wake pamoja na mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na maono makubwa sana ambayo ameyapokea na ujumbe ambao aliambiwa lazima ujumbe huo uweze kukufikia wewe ambaye unasikiliza, unatazama, na wewe pia ukampatie mwingine aweze kusikia. Kwa hiyo ni ujumbe gani? Yote utayafahamu katika kipindi hiki ndani ya darasa hili la ushuhuda. Karibu sana. Mimi ambaye nakualika, jina langu ni Jacktan Msafiri, mwalimu katika darasa hili, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera anaweka mambo vizuri kabisa, sauti pamoja na picha, anafahamika kama Eric Audax. Twende wote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati ya ushuhuda huu. Usikose kufuatilia, kaa nasi sehemu ya kwanza mwendelezo, ili uweze kufahamu kwa undani kuhusiana na huu ushuhuda mkubwa mkubwa sana. Okay, nimekwambia kwamba tupo Dodoma hapa na wageni ndio hawa unawaona. Nimekwambia ni mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ana ushuhuda mkubwa, mapito yake, maono na vitu vingine vingi. Ni yupi? Maana wako wawili hapa, watajitambulisha na utafahamu kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen, amen.
Nafurahi sana kuwa nanyi kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha ushuhuda.
Nasi tunafurahi kuwa pamoja nawe, maana ni kwa neema tu.
Amina, amina. Na pia nafurahi kwa kuwa mmetupokea vizuri hapa kwenu Dodoma.
Amen.
Ni sehemu gani hapa?
Hapa panaitwa Ihumwa.
Ihumwa.
Ihumwa Dodoma. Kama unatokea Dar, ukitokea Dar ukipita Mtumba ambapo ndo kwenye mji wa kiserikali ambapo kuna ofisi za kiserikali, ndipo unafika Ihumwa. Ukitoka Ihumwa ndo unakwenda sehemu ambapo panaitwa Nane Nane, ilikuwa stendi ya zamani. Ukitoka Nane Nane ndo unakwenda stendi kubwa ambayo ndo ipo ya mkoa.
Oh, sawa. Kanisa hili linaitwaje?
Kanisa hili linaitwa Kusanyiko la Wenye Haki.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili Kusanyiko la Wenye Haki, na kwa Kiingereza The Righteous Gathering Ministry, na kwa kifupi linatambulikana kama RGM.
Sawa. Kwa hiyo nafurahi sana kuwepo hapa RGM.
Sana.
Sawa. Basi tunashukuru sana. Na basi moja kwa moja kabla hatujaenda mbele zaidi, tuwatambue kwanza kwa majina. Mimi nimejitambulisha hapa na director wangu, lakini nyie hatujawatambua kwa majina. Majina yenu tafadhali, tuanze hapa tuje hapa.
Mimi naitwa Mchungaji Devotii Ngasa. Devotii Ngasa.
Devotii Ngasa.
Ngasa.
Sio Devota.
Devotii
Devotii Ngasa.
Ngasa.
Oh, sawa.
Okay.
Kwa majina ni Joan Ngasa.
Okay. John Ngasa.
Ngasa.
Sawa. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa katikati, yeye ndiye ambaye anatoa ushuhuda wake. Yeye ndio mwenye ushuhuda, maono na vitu vingine vingi ni kutoka kwake. Lakini kwa John pale, yeye atakuwa ni mtafsiri, translator. Kwa hiyo yeye atatusaidia kwa wale ambao hawafahamu Kiswahili, atapeleka kwenye lugha ya Kiingereza ili pia na wao waweze kufahamu. Kwa hiyo ushuhuda huu ni bahati sana leo kwamba utakuwa katika lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo wale ambao hamfahamu Kiswahili mnafahamu Kiingereza, ushuhuda huu pia utawafaa sana. Kwa hiyo karibu tuweze kwenda wote mpaka pale tamati. Basi kwa wakati huu kabla tujaenda mbele zaidi, Joan, kwa ufupi tu umkaribishe ama umweleze yule ambaye anafuatilia, ambaye afahamu Kiswahili, mweleze tu kwamba mimi nimefungua kipindi, nimekaribisha watu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kinaitwa Ushuhuda, na tuko tayari kwa ajili ya kuweza kusikia kuhusiana na ushuhuda. Alafu baada ya hapo tutaendelea. Karibu.
Apparently, I'd like to welcome you guys in this channel for anyone who is hearing, and we are actually welcoming you at Righteous Gathering Ministry in Ihumwa, Dodoma, Tanzania. You're actually welcome. As you see here, this is our prophetess, the prophetess that was sent here by God, and today she's here to speak of her journey, the journey about of her being a prophetess till today, what she has passed through till today. So welcome. Yes.
Okay, thank you, thank you. So tunaanza. Ya, mimi umenisimulia kwa urefu na nimefahamu vitu vingi kuhusiana na mapito yako mpaka leo tumeweza kukutana. Sasa nataka iwe ni zamu kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wetu ambaye anafuatilia hapa, tufahamu kuhusiana na ushuhuda wako, tufahamu kuhusiana na safari yako. Karibu sana.
Haleluya.
Amina.
Mimi ni mtumishi Devotii Ngasa ambaye niko hapa Ihumwa kwa kazi ya Mungu baada ya kubadilisha kazi kutoka serikalini kuingia kwenye kazi ya Mungu. Kabla sijaingia kwenye huduma, mimi nilikuwa ni mwajiriwa wa serikali.
Okay. I am Prophetess Devotii Ngasa. I'm here as a prophetess of God. I was an officer.
Safari yangu ya utumishi ulianza mwaka 2007 ambapo ndipo nilipokutana na Yesu.